Anaishi 10th floor kwa nyumba ya serikali.
And for me personally, I live in my own house. Mimi hata si hatuja rent na si mortgage.
Hmm? Mtu anaishi na pesa ya
Anacheza na watu wenye
Atajua
kufungiwa TikTok.
anacheza na watu wenye hawana mortgage.
mimi ni bibi ya daktari. Ajue mimi ni bibi ya daktari.
No, niliweka kwa video kidogo ndio uone Lioness alikuwa hapo juu na ulikuwa unataka kupandisha Lioness akuja kwa platform yetu leo.
Ah, ah, yeye ndiye amewapata Lilian, yeye ndiye amewapata
Oh, Lioness hata. Yeah, Lioness.
Oh,
wakiwa na kina Kiki Bianca, wote walikuwa kwa hiyo live. And then venye amepanda wanaambiwa wa-unmute, wamekataa.
oh,
Wamemute wote, wamekataa kuunmute waongee.
By the way, Kiki Bianca amekataa.
Wamemute wote,
I think hata Kiki hajaongea. Sijasikia Kiki ni kama ameongea.
No, let me tell you something.
wamekataa, wamekataa kuunmute.
M, you know my husband.
Yeah.
Let me say something. My husband got a doctorate from Cambridge. So atajua mimi ni bibi ya nani.
Wacha nikwambie, huyu mama uko TikTok amekuwa, unajua ule
Twende nalo sasa, twende nalo sasa.
Yeah.
mtu ako delusional, ako delusional, ako sababu anaitwa TikTok president, hajui anadili na watu wenye hawana mortgage, anadili na watu wenye wanakaa kwa manyumba zao majuu na hawana mortgage, it's fully paid for.
Thanks, my dear
Yeah.
Anadili na watu wenye
ladies. Mi hata sitaki kufunga my husband works for Microsoft, honey.
Ati mamake atatigo nikutukana udogo.
He's a whole IT engineer.
Asikuje hapa na find a place in your heart.
wacha ataona
We don't need it.
live wire imekanyagwa.
Si live wire, waya ya moto ya stima na maji zimepatana sasa, ni kupatana. Mwenye atapigwa shoka akikufa akufe. Sasa mimi saa hii unajua sita respond juu sasa sheria inateki mkono yake.
Dimwatch, Dimwatch,
Mimi kazi yangu ni kupaka ya gym.
Dimwatch, Dimwatch,
Gym sasa. Gym. Hmm? Mkirudi mpate niko flexible sasa. Ni gym.
Amefungua mdomo yake kutusi mtu, bibi ya mtu, ati malaya wa TikTok.
Imagine mama ya mtu pia.
Imagine, is she for real?
Mimi nilikuwa nataka hii TikTok ichomeke, ni nyinyi mmenikataza.
And the best thing is, the best thing
Ni nyinyi
Unaona hii sudo,
ni the same country.
mmenikataza.
wacheni niwaambie, unaona hii sudo, hii sudo ni ya Big Daddy.
Nilikuwa nataka hii TikTok ichomeke.
Huyu mwenye ananichata hapo anajiandika PM hapo. Kailex huyu.
Ya, ni tunda ya Big Daddy.
Yeah, ni yake.
Big Daddy, wacha nikuongeleshe Big Daddy.
Unaona venye amejiandikisha?
First of all, on Friday is gonna be Big Daddy on Friday we are not coming.
Big Daddy we koma.
And the second thing, your friend amekanyaga live wire. Na nakwambia hivi, kama ha apologize, mimi kwangu mimi nasema on my side, kama hata apologize ya memes asikanyage Kenya.
Dimwatch,
Kama ha apologize memes, no, mimi sidhulumu mtu, lakini side ya memes, sijui memes na yeye
M, hakuna cha apology M. M, we don't want an apology M. Let's go the legal way. Hatutaki apology.
Me, hata sitaki apology.
anatangaje.
We are going the legal way. In Kenya, both sides. In Kenya, hapana, hapa na Kenya.
Afike Kenya kwanza nini?
That's it.
Wewe street boy sasa rudi kwa hiyo street bado upeleke ujumbe. Sawa, rudi kwa hiyo street upeleke ujumbe.
Atajua sasa, atajua I'm ready to spend money. Hata kama ni 5M and I need a refund. That is defamation of character. Mimi si malaya wa TikTok.
We Christian, hebu kuja hapa, unajisemesha hapo aje?
Ati alianza kurudisha maneno.
Hakusema anything.
Nilirudisha maneno gani?
Mara Nani memes hiyo ina amount to slander and defamation of character.
Yes.
So tunyamazeni, tuachane na hiyo story.
That is defamation of character. Character assassination.
Memes, tusiongelele hiyo story, tunyamazeni, tunyamazeni, tufanye vitu zetu chini ya maji. Let us be quiet. Tusiongelele hiyo story, tunyamaze.
But then she need to know, hakuna kitu tunafanya cha siri, ajue ametusi mtu, mama ya mtu, bibi ya mtu amemtusi malaya wa TikTok, ajue amefanya kitu chenye kitamharibia maisha yake, like hivi ataharibiwa maisha hivi, na by the way aki itamharibia kila kitu. Aambiwe, enda aambiwe, you people, hao watu wenye wako hapa, endeni mwambie huyo nyanya yenyu, huyo mama yenyu, huyo dada yenyu, kaka yenyu, sijui dada, go tell her.
Wacha nikwambie, mimi si ule choku alimpeleka nini. Mimi si ule choku, unajua mimi si ule choku alitukana kwa aka withdraw case.
Imagine. Hmm?
For me, I'm not even a hoe. Hata si ati hey, ati ananiita malaya.
Yeah.
Ati M ni nyoks. Sawa, ni nyoks kwa nyanya yako, enda kabisa huko unasema ni nyoks.
Yenye finance aki unapenda violence.
Umejua Kwa nini sasa anamtusi Shwari na M hata hajamuongelesha? Amejuaje M ni nyoka? Mi kuna siku ingine nilienda nikapata mtu akiniambia Kenya Finest, wewe ni mjinga, hujasoma, wewe ni ghasia. Nikamuuliza umejuaje? Umejuaje mi ni mjinga? Kumbe hata unajua. Alicheka baadaye akaniambia hata nimeacha kukuchukia na nilikuwa nakuchukia bure sasa. Yaani unaniambia ninajuaje kama wewe ni mjinga, kumbe hata unajielewa wewe ni mjinga. Ah, shwari. Hmm? Sasa huyu anasema M ni nyoka.
Nyako hatatukana mtu mwingine.
Amejuaje M ni nyoka?
By the way, Nyako hatatukana mtu mwingine hii TikTok. Kesho asubuhi niko kwa mapolisi, niko kwa wakili, nipeane records and then twende nalo na niende kwa tax authority.
Wacha ikuwe funzo kwake. Kwanza wacha ikuwe funzo kwake na kwa mama, wacha ikuwe funzo kwake na kwa wale wamama wengine wanafikiria kutusi watu TikTok.
Nilikuwa kwa simu, nilikuwa natuma message. Ati nani ameniita nyoka? Nani ameniita nyoka?
Ngoja ngoja ngoja.
Pole.
We Kenya Finest.
Ameshakula block. Hmm?
Nilikuwa natuma message.
Ngoja kwanza. We Wahu. Hebu ngoja kwanza niambie huyu Wahu. We Wahu gatina gaka. Unasikilia sisi hatunanga kazi ndũngĩconoka bunda ĩno. Sisi tunakuanga na kazi tina rĩrĩ athuri na ndũngĩconoka.
Wau, wau, wau,
Ati na ndũngĩigua thoni tina rĩrĩ ngoma ĩno ati thiĩi mũkamĩe.
Zara, Zara, mwambie
Na anatuambia twende tukakunye. Ngoja tulia. Gĩtumia gĩkĩ Wahu nĩ athiĩ na kũu thũrio gathogothwo bunda ati hatuna kazi.
tamboge mutwe. Wau tamboge mutwe na oge hakiri biũ. Tondũ ona ndũrĩ hakiri.
Mi kama sahii niko kazi na hawa wote ni wa special, tunakuanga kazi nugu ĩno funda kanye funda kanye
Ndugu ya mtu. Tũtirĩ wĩra, toka ũtũhe wĩra kĩigo gĩkĩ kĩa mwana. Ũka ũtũhe wĩra atĩ tũtirĩ wĩra. No wewe. Bure kabisa.
Wahu unasema nani hana kazi? Unajua what we do kwanza? Hebu funga mdomo na unyamaze. I'm a whole nurse informaticist with the Department of Veteran Affairs. So funga mdomo.
wapeleke na huko na ana adabu nyenyenyenye
Bure kabisa.
Kwenda huko.
Kĩigo kĩa mwana.
ati twende tukakunye si akuje tumkunyie kwa mdomo, ana adabu na ndangĩconoka itina rĩrĩa thũrio nũgũ ĩno funda kanye.
Yaani nimefurahi leo sijasikia Kikuyu, aki nimemiss Kikuyu.
Funda.
Nimemiss kuongea tu Kikuyu, nimemiss.